Kwa mara ya kwanza nakwambia, yani hapa najihisi yani kama kichwa hakipo, kwa sababu kwa mara ya mwisho kunyoa kipara ilikuwa mwaka 2012 na maliza form 4 2012, lakini nilikuwa na rasta, lakini kupitia Ally Kamwe, na mimi nasema wewe Ally Kamwe utakuja kutua mama yangu mzazi, kwa sababu mpaka saa hizi nisiwafiche, Gamondi Day tumenyoa kipara kaka, mpaka kuna demu wangu mmoja rafiki yangu ananiambia we vipi ulikuwa lock up?
Chenyewe hichi. Yaani nakishika kipara hichi.
Nasema baba sio lock up, mambo ya Ally Kamwe haya, amesema tunyoe vipara. Ndugu zangu nimenyoa kipara na mimi nasema Gamondi Day, na hii Gamondi Day ndugu zangu ni kesho, lakini leo nipo hapa Chamazi, mechi kati ya Simba dhidi ya Geita. Kwa mechi yangu leo hii ni kuja kuibrandi, kuja kuisemea mazuri ya Super Gamondi, kocha ambaye amempiga mtani goli 7. Yaani hiyo ndio historia, na Gamondi ndio kocha bora kwa klabu ya Yanga. Hatujawahi kupata kocha bora kama Gamondi. Yaani mimi nasema hivi, kwa Yanga hii hata Ally Kamwe akisema tutembee uchi, hata akisema tuende ukweni vifua wazi, tutaenda. Mimi nakwambiaje, Ally Kamwe, hata ukisema tutembee uchi kutoka Kariakoo mpaka Unju, hata ukisema tutoke Kariakoo si mpaka kwa Mo uchi tunaenda. Hata ukisema tuende vifua wazi ukweni, mimi nimeoa. Hata ukisema niende ukweni kifua wazi kwa sababu ya Yanga hii inapofanya vizuri naenda.
Unaenda.
Ally Kamwe unafanya kazi nzuri, ndio maana sisi kaka, mimi nimenyoa kipara, sijawahi kunyoa hata siku moja, lakini nimeamua kunyoa kwa heshima ya Gamondi, Super Gamondi, kocha bora, kocha mwenye msimamo, kocha aliyetupa mafanikio kombe la mara 30.
Chenyewe nakishika chenyewe hichi Kefa.
Ndugu zangu, kwa kweli nafurahia matokeo na hiki kipara jamani, sio leo sinaenda kulalaje, maana mpaka saa hizi na nimenyoa leo, yani hata nusu saa kidogo, umeona kinapopepea, yani kinang'aa kama kile cha Gamondi, Super Gamondi.
Umekinywa leo hichi? Kinawaka.
Gamondi Day imefana, Gamondi Day iko vizuri, na mimi nasema jamani, uongozi wa Yanga, huyu kocha muumpe miaka 7 kama zile goli za Simba tulizomkanda nje ndani. Lakini nataka nikwambie hivi, mpaka saa hizi hapa leo kaka, mimi nitaka kurudi. Nilisikia mechi ya Simba leo haichezwi. Maana mpaka saa hizi mimi sielewi jamani. Hakuna jezi, hakuna mashabiki, hakuna uongozi, hakuna dalili zozote. Jamani, mpaka na mimi nasema hivi, mpaka saa hizi inaonekana NN kadi au pesa, mashabiki wa Yanga ndio tunaojaza uwanja wa kwenye mechi za Simba. Na mimi nasema ndugu zangu mashabiki wa Simba, hizi mechi kama hizi ziwe free. Sisi mechi ya ubingwa kesho kutwa dhidi ya Tabora, kila shabiki buku tu.
Buku tu. Bei ya gazeti.
Buku tu, yani wewe mwanangu, yani wewe ni mguu wako tu, buku tu. Na mimi nasema hivi, natoa ofa jamani, mimi mashabiki watano, mashabiki wanne wa Yanga nitawalipia mimi. Si buku, buku buku, maana mashabiki watano tunaingia Lupaso. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hizi mechi za hizi kwa mfano kama leo wanakamilisha ratiba. Na mimi nasema hivi kaka, kupitia hilo mimi nawaombea Simba Sport Club waende nafasi ya pili. Nafasi ya pili naomba usiku na mchana Simba Sport Club aende nafasi ya pili. Nilishaikataa Azam ya Faisal. Nilishaikataa. Nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimeikataa Azam ya Faisal. Kwa nasema hivi, Simba Sport Club nafasi ya pili ni lazima. Simba Sport Club nawaombea nafasi ya pili ili hizi nafasi nne kimataifa msimu ujao tuwe nazo. Azam amefeli hapa shirikisho raundi ya kwanza out. Kwa nataka hivi, brand protocol kubwa leo ni Gamondi Day. Hii utopolo utumbo huo tunaokuja kuangalia leo tunapoteza tu muda huu. Yaani itakuwa nikae huku ninywe zangu bia huko basi, lakini kwa sababu leo tunakuja kubrand Gamondi Day, ndio maana nimekuja Azam Complex Chamazi kuja kubrand Gamondi Day. Sio Simba dhidi ya Geita Gold. Huu utumbo sio kuangalia hii mechi ya kirafiki ndio cup tu.
Sawa, bwana Kefa tuzungumza mengi baadaye.
Leo nakwambia kwa mara ya kwanza Simba Sport Club ashinde tu nafasi ya pili aende Simba.